Mbaya, wivu.
Wivu na roho mbaya.
Wivu kwa sababu gani? Sikia kwambia. Mungu asikilizi dua za wajinga. Sio kwamba eti mpuuzi mmoja unaweza ukasema Yanga ifungwe eti Mungu akaacha kutusikiliza watu wenye mahaba na nchi yetu, watu ambao hatuna dhambi asikilize dua ya mtu mmoja, haiwezekani. Kwa hiyo Mungu yuko busy na vitu vya msingi, tunaombea kheri, inshallah kitawezekana naamini.
Lakini siku kama ya kesho Ahmed Ally Day, tumeambiwa kesho ni Ahmed Ally Day. Unategemea shetani huwa anafikaga pia na nini kwenye mechi zenu?
Mi kitu imeniuma sana.
Kwa nini imekuuma?
Mbona sijawahi kusikia Mangungu Day?
Hujawahi kusikia Mangungu Day?
Sijawahi kusikia Mangungu Day.
Kwa imekuuma kuitwa Ahmed Ally Day siku ya kesho?
Before mwenyekiti wa kwetu sisi mashabiki na wanachama, imeniuma sana. Yaani nimeumia, yaani sikufichi Wili.
Anajipenda.
William, imeniuma sana.
Okay, sawa. Wewe umezungumza William.
Imekuma nini?
Kwa nini isiwi Mangungu Day?
Toka huyu mnafiki, hebu nenda ukale mnafiki huyu ana njaa.
William nawe imekuuma kesho kuitwa Ahmed Ally Day?
Mimi nachokwambia kweli imeniuma.
William, na wewe kesho Ahmed Ally Day, kesho Ahmed Ally Day. Wewe pia inakuuma kama Mchome inavyomuuma?
Anaipatia wapi?
Hakuna msemaji kwanza Afrika, kwenye bara hili la Afrika kama Ahmed Ally.
Anaipatia wapi?
Ni msemaji ambaye huyu hapa mwenyewe anamkubali.
Yaani kwanza kitu kimoja. Kwanza ngoja kwanza subiri. Nataka niwaambie kwanza kitu kimoja. Yaani kwa mara ya kwanza, yani sasa hivi ndio tumepata udhalilishaji wa Watanzania, yani kwamba mashabiki wao wanadhalilishwa.
Mzee wa shuka.
Kwa sababu nisikilize kidogo. Yaani ukiangalia hamasa za Young Africans zilivyokuwa, Magoma FC. Magoma FC.
Leo kurujuani inafanya kazi.
Sawa. Ukitaka kujua hamasa za Yanga na hamasa za Simba, fuatilia. Yaani wewe unaenda kufanya hamasa na Mbeti. Alafu kwa ile kwenye shirikisho. Alafu eti jezi zenu mnatoa, mnaandika yani Champion Federation Cup. Hivi nyie kutoka lini mkaa kwenye Champions League?
Kwa hiyo wanadhalilishwa.
Yaani tayari kwa waulize wamenunua jezi.
Jezi wamenunua, jezi wanazo.
Nani kanunua? Mimi nisikilize nikwambie.
Mimi hapa na jezi tatu.
William nilikutana naye
Nisikilize, ulikutana naye mimi siri yake ninayo mimi.
akiwa amebeba mzigo wa jezi.
Nisikilize, siri yao ninayo mimi. Yaani hawa wamechaguliwa wale magwiji kwa kama huyu hapa William, alafu kuna Kinyago, alafu kuna nani, kwa kuna mtu mwingine kapewa. Wakasema nyie njoeni mtamu, yani tuwape jezi za ofa ili muweze kuitangaza hizi jezi kwa sababu jezi hazinunuliki. Mchome ni mnunua jezi, lakini uliza kienda kununua jezi hapa mimi nampa hela.
Mchome kumbe hajaenda kununua, hana jezi mpya.
Ni mnunua jezi za Simba. Ni mnunua jezi za Simba, lakini akienda kununua jezi ya Simba ya msimu huu ya shirikisho, mimi nakuja na kupa hela au namuongezea zingine kama alizonunua.
Mimi nimwambie kitu kimoja. Mimi ni mshabiki wa klabu bingwa.
Ndio. Wewe mshabiki wa?
Mimi klabu bingwa, mimi sio level kushabikia shirikisho, tuheshimiane.
Hapo hebu pakazia hapo, hebu rudia tena.
Sikilizeni jamani, naombeni mlinde.
Waambie watazamaji kwanza. Wewe ni mshabiki.
Mchome umeshavimbiwa bagia, umeshavimbiwa bagia za kunde.
Nisikilize, tulia.
Wewe ni mshabiki sio wa shirikisho.
Mimi ni shabiki wa klabu bingwa. Kipindi, sikiliza, kipindi tunaiombea kheri Azam. Azam ikishinda tunashangilia. Nilikuwa nawaambia ushindi wa Azam unaiathiri nafasi ya Simba klabu bingwa. Umeelewa? Na nikaahidi Simba ikienda shirikisho wataenda wenyewe. Mimi ni shabiki
Wa klabu bingwa.
Wa klabu bingwa
hivi, mimi na umaarufu wangu kweli kushabikia shirikisho
No.
kabisa.
Niangalie kwanza brand ya Mchome ya shirikisho.
Brand ya Mchome mapovu.
Iende kashabikie shirikisho.
Sasa kama anashabikia klabu bingwa, avae jezi ya klabu
Shirikisho wataenda.
Ngoja.
bingwa, acha unafiki.
Shetani anakuzungumza. Shetani unasemaje?
Mimi nasemaje? Kwa kuwa mimi maisha yangu sina kazi mjini, mimi nategemea Simba ifungwe. Simba inavyopoteza.
Na juzi juzi ukizingatia umefiwa.
Kwa hiyo Simba inavyofungwa mimi ndo napata maisha. Mimi naomba Simba kesho afungwe ili mimi nizidi kupata maisha. Nimekuwa tajiri, nina bajaji kwa ajili ya Simba kufanya vibaya.
Wewe unaomba ngoja, wewe unaomba Simba ifungwe.
Aya.
Mchome unaomba nini kesho?
Mimi ni Mtanzania na mtaka heri. Simba ni chama langu hata kama iko shirikisho, lakini bado mimi sio shabiki wa shirikisho.
Ndio. Ingawaje wewe ushangilii shirikisho.
Naambia kila la kheri ishinde, lakini kwa level ya Simba, kwa timu tunazokutana nazo za shirikisho, msituwazie hatua za makundi jamani.
William, unaamini nafungwa niweke hadi.
Ifikie hatua tuheshimiane. Simba ni timu kubwa kwa level ya makundi, hapana.
Kwa hiyo
Sisi tuwazeni robo finali, nusu finali, lakini mimi shirikisho siendi.
wewe ni mshabiki wa klabu bingwa.
Mimi shabiki wa nenda kula.
Yaani na kitu kingine tena.
Ndio.
Yaani kwanza mimi mwenyewe binafsi, yani nikisema kwamba ataisupport Simba ishinde, Mwenyezi Mungu anaweza kanihukumu. Yaani mimi naiombea ipoteze, ifungwe idadi. Kwanza kwa nini unajua kwa nini wajaje wale wachezaji? Unajua kwa nini wachezaji wajaje?
Nakushukuru, ana maombi mazuri.
Unajua kwa nini wajaje?
Ana maombi mazuri.
Lakini mashabiki wa Simba wao wanakuombea heri. Kwa nini waombe heri?
Mimi huo ni uheli wa kinafiki. Wanaomba heli ya kinafiki. Sasa kama unaona kama wanaomba heli, Mwenyezi Mungu labda afanye lolote kwamba labda matokeo yawe tofauti na Yanga kushinda, uone kama watakuwa watasema kwamba tuko pamoja na Yanga. Hayo ni ya kinafiki. Mimi nasema siwezi Simba ifungwe, ifungwe na igalagazwe vibaya sana.
Nataka nitoe matokeo.
Kale ka timu kale akawezi kuifunga Simba. Hasa ngoja kale ka timu.
Katimu kale.
Wanasema
Wamefika viongozi wenyewe hawajafika, wana maana yao.
msiba uanza na mfiwa, msiba uanza na mfiwa, wengine tunakuja kama waombolezaji. Benjamin Mkapa leo inaenda kupokea tokeo hili.
Moja.
Ibenge kwenda kushinda mechi ya leo.
Ibenge kwenda kushinda.
Ibenge anaenda kushinda kwa sababu amekuwa na kikosi kwa muda mrefu sana. Muunganiko wa timu yake kwa muda mrefu sana, tofauti na kocha wa Yanga Side. Kwanza hamna kocha wa mpira anaitwa Side. Huyu Side ana wiki moja mpaka sasa hivi. Moja kwa moja mifumo yake iende kupiki kwenda kuingia kwenye mifumo ya
Kwanza kasha kuja wajina wangu.
Kasha koja?
wachezaji.
Amekuja wajina wangu ndio ujue balaa litatokea hapo uwanjani.
Nani?
Barazito.
Yaani Side kaja.
Ah.
Mimi mechi zote nishaziangalia. Naomba mnisikilizeni vizuri. William mnisikilizeni. Mpira wa leo Al Hilal na Yanga. Kipindi cha kwanza ndo nakuja huko, ndo nakuja.
Toa ahadi kwanza, ahadi hujatoa.
Kipindi cha kwanza kitakuwa suruhu. Kipindi cha pili dakika 80 Yanga anafunga goli hili.
Goli moja.
Anafungwa mbili.
Anafunga goli hili liwe la penalti, ila kesho Simba inipacha.
Moja. Ni la penalty.
Nisikilize, naweka hadi. Hayo matokeo yasipotokea naweka hadi.
Weka ahadi.
Yanga anafunga goli hili kipindi cha pili.
Goli moja. Ndio.
Simba kesho ni pacha. Naomba Simba kesho asipokuwa pacha, naomba shabiki wa Simba wanipige shoti za umeme. Unajua wafanyaje?
Ndio.
Wachukua waya wa umeme uwe wa nani kule juu kule,
Aha.
Waubandue.
William.
wanichomee kwenye matundu ya pua, alafu wachomee kwenye socket. William, wewe ndio washe. Mama yangu mzazi aliyenizaa na Simba kindakindaki, yeye ndio washe umeme. Nipigwe shoti na serikali yetu tukufu. Ikifika pale ikakuta napigwa shoti za umeme, inavyonipenda, inavyopenda raia, ina amani. Ikisikia hiyo swala esiingilie. William, wewe ndio weke makanani kwenye, yani zile waya za umeme unazijua, wazichomee kwa fanye, alafu na zingine kule wawashe, nipigwe shoti mpaka nife kabisa.
Ndio.
Lakini William huwa mtetezi wako sana kwa haya majambo.
Una familia ya watoto wangapi wewe?
Unamwambiaje William huwa anakutetea sana watu wasikufanye kitu kibaya?
Akinitetea namuona zombi.
Ndugu yangu mbona alikuja vizuri? Hizo bangi umevutia wapi za kukaanga?
Sio bangi, mechi kesho ni pacha. Na kingine cha mwisho, ndugu mwandishi wa habari, namalizia.
Ndio. Cha kumalizia.
Mimi nilikuwa na mai wangu namtafuta karibia miaka hizi miwili, nimempa ujauzito.
Miwili. Ndio. Ndio.
Kumbe mai wangu alikimbilia KMC. Juzi nimempata KMC akaniambia baby wangu mimba nilitoa nisamee, nipe nyingine basi. Nimemfuata pale pale sasa KMC.
Ndio.
Yote atotokea tunachinja.
Ndio. Anachinjwa.
Anachinjwa. Alafu cha mwisho nimepita pale Kariakoo juzi nimekuta gorofa lile limepinda lile.
Gorofa lingi, gorofa lipi?
Lile la Msimbazi la Sunderland.
Yapo mengi pa.
Kule kwenye andaki wasingie gorofa yote. Gorofa zuri la Jangwani ile ndo gorofa takatifu na litadondoka liko sawa kabisa.
Gorofa la Msimbazi watu wasiingie.
Lile muda wote inaporomoka.
Eh bwana,
William, lile gorofa msingie mle.
Sawa, tutaenda Jangwani.
nikushukuru sana bwana William, shukrani.
Pamoja sana.